Wazee wangu, wageni waheshimiwa, marika zangu, wadogo zangu, mabibi na mabwana, na msherehekewa mjombangu Profesa Mohammed Hyder, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama walisema kweli waliosema kwamba mkamia maji hayanwi na akiyanwa humsonga. Nami nilikuwa naikamia siku hii ya leo ili nami niwe miongoni mwenu hapo, lakini sikujaliwa kuwa nanyi hapo ukumbini kwa sababu sina guu la kuondokea hapa Ujerumani niliko. Sikupata hatua kwa sababu nikali nikingojea pasipoti yangu mpya. Hata hivyo, chembelecho ule msemo wetu wa Kiswahili, ituuzayo tia hiyo isokuwako si dawa. Basi ili nami nipate kutabaruku kwenye sherehe hii muhimu, ndipo nikaona niutumie njia hii ya mawasiliano ili nitoe pongezi zangu kwa kusema machache. Kwa hivyo, ingawa kiwiliwili changu hakipo hapo, lakini roho yangu ipo hapo. Mjomba Muhamadi, kabla sijasongea mbele zaidi, mwanzo tumshukuru Mungu kwa kukupa uhai mpaka hii leo tukawa tumkusanyika hapo ili kukusherehekea kutimiza miaka 87 tangu uzawe, na pia kuadhimisha kazi ulizopata kufanya katika umri wako mpaka hivi sasa katika nyadhifa mbalimbali ulizopata kuzishika za kueneza elimu na kazi nyinginezo. Nami nakupa pongezi nyingi za stahili na haki salama wewe na mamangu Bi Samira, ambaye thama na utulivu ulioupata kutoka kwake ndipo ukaweza kuyatimiza uliyoyatimiza. Nakuambia Mungu aendelee kukuweka, akupe na afya ili tuendelee kuwa nawe na kufaidika nawe. Kwani kufaidika tumfaidika nawe tuliomo katika jamii yetu hii hapo tulipo, na pia jamii pana zaidi ya nchi ya Kenya na hata nje ya mipaka ya Kenya. Ni kutokana na faida hiyo na watu kuyathamini ulioyafanya, ndipo leo tukawa washerehekewa, kwani mteza kwao hutuzwa. Umeutimiza wajibu wako kwa jamii yako, kwani ni wajibu kwa mwenye elimu na ujuzi fulani kuitumikia jamii yake, na kama tujuavyo, afanyapo hivyo huwa si kwamba yuaitendea fadhila jamii yake hiyo, bali huwa ni kama yuairudishia jamii hiyo sehemu ndogo tu ya kile kingi alichopawa nayo. Elimu iliyofumbatwa na mwenye nayo na akawa mwanzo kabisa hataitumia kwa manufaa ya jamii yake iliyomzaa huwa haina maana, kwani pasina hivyo yatakuwa ni yale mambo ya jivuli la mvumo kwa funika walio mbali. Tusemapo hivi hatuna maana ya kwamba wenye elimu wetu wasiteze na kutamba kwenye nyuga zilizoko nje ya jamii zao, bali tusemavyo ni kwamba ikiwa tukubaliana na ule msemo wa kuwa kikuu hukuwa kwao, basi viwe pia kuwa kwanza kabisa kikuu kikuze kwao. Alhamdulillah, tuweza kusema kwamba Profesa Mohammed Hyder ni miongoni mwa wenye elimu wetu walioitumia elimu yao kuinufaisha jamii yetu. Kwa hivyo ni stahili yake kwamba leo atukuzwa na kusherehekewa, kwani kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Al-Khatib, akrimu ulama fa innahum warathatul anbiya faman akramahum faqad akrama Allaha wa rasulah, yani watukuzeni ulama wanavyuoni, kwani wao ndio mawarithi wa mitume, Basi awatukuzao wao anamtukuza Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ingawa hili neno ulama au kwa umoja wake alim katika lugha yetu ya Kiswahili linzowewa zaidi kutumiwa katika mazingira ya kidini, kwa maana ya watu au mtu mwenye elimu ya dini ya Uislamu, nafikiri neno hili laweza kutumika pia kwa maana ya mtu mwenye elimu au ujuzi wa fani yoyote ile iwayo, hata kama si ya kidini. Kwani maneno ilmu na alim au ulama si yatoka kwenye mzimu mmoja katika lugha yake ya asili Kiarabu. Kama hivyo ndivyo, basi Profesa Mohammed Hyder naye yuangia katika hadithi hiyo. Kwani maneno ilmu na alim au ulama si yatoka kwenye mzimu mmoja katika lugha yake ya asili Kiarabu. Kama hivyo ndivyo, basi Profesa Mohammed Hyder naye yuangia katika hadithi hiyo. Basi sijui kama najitia ujuvi hapa. Na waomba wanazuoni wetu waliopo hapo ukumbini waniswahihishe na wanirudi iwapo naisongonyoa maana ya neno hilo. Leo tunkusanyika hapo ili kumsherehekea na kumtukuza Profesa Mohammed Hyder kwa sababu ya kuitumia elimu yake kwa manufaa ya jamii yetu na walimwengu kwa jumla. Lakini sherehe hii itakuwa na maana na thamani zaidi iwapo maulamaa na wataalamu wetu haswa waunikiao sasa watafuata nyayo zake na pia nyayo za maulamaa na wataalamu wetu wengineo. Baadhi yao wako hapo ukumbini na wengine wao washatangulia mbele za haki, Mungu awarehemu, ambao kwa miaka na miaka wanatimiza wajibu wao wa kuiamsha na kuitumikia jamii yetu kwa ikhlasi na kwa kujitolea kwa njia mbalimbali. Kwani sote twajua kwamba hali ya jamii yetu ilivyo hivi sasa yahitaji zaidi watu kama hao, na kila uchao jamii yazidi kudidimia. Kwa hivyo ni wajibu wa wataalamu wetu wa fani mbalimbali kukutana na kushauriana na kupanga mipango ya kujaribu kuiopoa jamii yetu kabla haijazama kabisa. Kama nilivyosema katika muktadha mwingine kwenye ubeti mmojawapo wa shairi langu liitwalo Semani Wenye Kusema, lililomo katika kitabu changu Sauti ya Dhiki, nilichokiandika nilipokuwa ninafungwa gerezani kwa sababu za kisiasa hapo Kenya baina ya mwaka 1969 na mwaka 1972, nilisema: lavuja paa la nyumba wavimbaji na wavimbe, na kila mlima shamba na tie mpini jembe, na wale waliosimba leo wangurume jumbe, musijifanye migombe, semani wenye kusema. Basi pengine waandaaji wa hafla hii, yani Waswahili Trust na Muslim Civic Education Trust, wangechukua hatua haraka iwezekanavyo na kuanza kushughulika na jinsi ya kuwakutanisha wataalamu wetu tulionao ili kufikiria na kupanga mipango ya kulitimiza lengo hilo. Tusingojee wala kutarajia kufanyiwa hilo na wasiokuwa sisi wenyewe. Tukichelewa zaidi, kuna hatari ya kwamba katika miaka ijayo tutawatafuta tusiwapate wa kusherehekewa kama tumsherehekeavyo leo Profesa Mohammed Hyder. Kwani maji yatujalia polepole. Tusipotahadhari, tukitahamaki, tutakuwa tushaghariki. Kwani chembelecho alivyosema mshairi wa kale wa Mvita aliyeishi baina ya mwaka 1776 na mwaka 1840, Bwana Muyaka bin Haji, alisema: hutambaa kwa wembamba, yakazinga kwa matao, yakavunda vunda miamba, yakaenea ufuo, kufumbua na kufumba, eshakufika yako maafu ndio yaukayo, yakaenea nyangwani. Asantani sana kwa kunisikiza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.